Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Bwana Juma Lokole ameweza bwana hapa kuibuka na mada kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tunafahamu jana niliweza kukuletea taarifa hiyo kwamba bwana Diamond alikuwa huko nchini Ufaransa, Paris, ambako kiukweli kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Ilikuwa by the way juzi. Kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kule. Walikuwa yeye pamoja na Zuchu, na watu wengine wakasema kwamba huenda Zuchu pia alienda kule kwa ajili ya kushuti video yake ya Fire. Kwa sababu tunafahamu Jaro video imeshatoka, so bado Fire kwenye ile 442 yake ya Fire pamoja na Jaro. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viliweza pia kuendelea kule. Tuliona mavideo mbalimbali ambayo walikuwa na posti ya watu wakiwa katika mashopping, wakiwa katika kukata mitaa za hapa na pale, lakini vile vile Diamond Platnumz tulikuwa tunaona jinsi ambavyo watu wanaomba saini yake na nini, tunajua mataifa mbele wakiona star mkubwa so wanakuwa wanaomba sign, kusainiwa either kwenye dali au kwenye t-shirt na nini na vitu kama vile, au sio? So Diamond Platnumz pia alifanya hilo zoezi sana tu huko nchini Ufaransa. Nadhani ni msanii wa kwanza Tanzania kuona vitu kama hivyo anavyofanya. Kwa hiyo tunaona ukubwa wake katika mataifa nje ya nchi yake Tanzania, au sio? So Juma Lokole bwana hapa ameweza kuongelea kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walispendi time pamoja huko, wali hang out pamoja. Tulikuwa tunaona katika sehemu mbalimbali wakiwa wote wanakula bata na nini, au sio? So kuna picha hapa ambao Juma Lokole kaweza kuposti hapa, walikuwa wamekaa sehemu fulani hivi, nadhani niweza kukuletea hii video, alafu Juma Lokole tu akaja akasema wapendanao wetu, wapendanao wetu, anajiita Just Them, akaja akasema Zuchu avutii jamani, najitahidi kumuona mzuri lakini nashindwa. Anajiita Bele akaja akasema je, vipi kuhusu kuimba, hakuvutii pia? Huyu akaja akasema kuimba naimba, ila sasa kwenye uzuri. Huyu akaja akasema wewe unaivutia uko na mwanarumango, kwamba wewe unaivutia uko mwanarumango unakula mihogo, yeye havutii ila yuko Paris and enjoy maisha. Anasema nani zaidi kati ya hapo? Anasema kwamba ila ukiacha ushirikina pamoja na wivu utamuelewa na utamuona anavutia sana. Anajiita Shangiz kaja akasema kwamba sema wapendanao wako bwana, mbona unatuhusisha sisi? Wengine hatuwapendi. Haya bwana. Huyo mwingine anajiita Nasaya Omari akaja akasema kwani umefuata nini kwenye peji ya Juma Lokole wakati unafahamu kabisa Juma Lokole ni team WCB Wasafi. Anajiita Tina Yanga akaja akasema wako sio wetu, mbona unatuzungumzia nafsi zetu wewe? Anajiita Mahija Skaz anasema kwamba bora hata angekuwa na wema penzi lingechangamka, lakini sasa hivi limepoa kama mchuzi wa mbwa. Jamani. Anajiita Aisha akaja akasema kwamba bora wao, anasema lako lililopoza hata kuliposti unaogopa, anasema pumzika. Haya bwana. Anajiita Kayebo anasema kwamba rangi zao sawa kabisa Juma Lokole. Anajiita Everine akaja akasema miguu ya hao bwana haina nuru kabisa. Anajiita Saida akaja akasema kwamba Juma unawashwa nini? Anajiita Omoda akaja akasema kwamba na tunasubiri sana Wigwegwe wadia. Mwingine akaja anajiita Joy Sara akaja akasema kwamba watu dondoshe kitu, Insta imepoa sana ise. Anajiita Tanzania Bukoba anasema kwamba Zarina Hassan anazimia sana huko, kwamba Zarina Hassan anazimia huko, anasema kwamba Alia ndo kabisa anakufa. Haya bwana, Zarina Bukoba. Haya from Bukoba. Haya jamani. Huyu mwingine akaja akasema, mwingine anasema kwamba wivu tu hapo. Huyu mwingine akaja akasema wawili wapendanao adui ana nafasi, wawili wakipendana adui hana nafasi, na wapenda mpaka raha jamani. Anajiita Nana Taina akaja akasema kwamba walicho nalitawachoma sana. Shu anajiita akaja akasema siwapendi mimi. Anajiita Salma Saluma anasema kwamba Asisahau mwenye kiapo, kwamba asisahau mwenye kiapo chake mjini kasahaulika. Na huyo ni muda tu aendelee kuenjoy, ila asibebe kibendi mapema, litamkuta jitu, litamkuta jambo. Kwamba asisahau mwenye kiapo chake mjini kasahaulika, na huyo ni muda tu aendelee kuenjoy, ila asibebe mimba kibendi mapema. Mwingine anajiita Suheri akaja akasema kwamba hata wanogi. Anajiita Nyani Nyani anasema kwamba how old is Zuchu? Anasema kwamba she is a star and she is dating a superstar. I guess now aanze kuvaa class na sasi now. Anasema hizi nguo zake za kumatch zimekuwa ni too much. She has a nice body. Kiukweli I wish awe anavaa high heels and all that rubbers. Anasema kila siku kama boko wa Simba sio fresh bwana. Mwingine akaja akasema kwamba it's her choice, rest in peace. Haya bwana. Sasa kwamba heri yao, wanakula penzi, wanakula raha. Wakaja akasema wanapendezana sana jamani, wenye wivu wajinyonge. Wenye wivu wajinyonge. Anasema kwamba Juma Lokole kabisa yani. Na jana alikamilisha, asikudanganye mtu, Simba alijaza sana kule Switzerland. Kule Sweden. Anasema mimi nilikuwepo, anajua na anajua tena. Hao ni mashabiki ambao walikuwa kwenye show ya jana ya Juma ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mbona hawana furaha, wana taarifa mbaya nini? Mwingine akaja akasema hii kapo imedoda kweli kweli, wanajikaza tu kuivumisha, ila kwa sasa tupo busy na Mr na Mrs William Limo. Huyu akaja akasema kwamba hupo busy na umepata muda wa kucomment. Anasema pole, maumivu yakizidi muone daktari. Huyu mwingine akaja akasema wanapendeza jamani, wivu tu tuweke mbali.